Naam, so dakta mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba mjadala umeanza kuwaka moto. Tunazungumzia swala zima la mayaya, lakini kuna jamaa hapa anasema tusiwaite mayaya, manake yaya ni mtu ambaye anayechunga mtoto. Sasa sijui tutawaita nini. Lakini mtazamaji, amini usiamini, tunaambiwa kwamba sisi kina mama hasa wanawake ambao tuko na nyumba zetu tumesahau majukumu yetu na majukumu yote tumeacha kwa wasaidizi.
Wasaidizi. Kwa wasaidizi tuwaiteje?
Si wasaidizi na Bi Msafwari. Sasa sijui.
Wanataka na waitwe hivyo hivyo, msaidizi ni msaidizi wa nyumbani.
Aha. Aha.
Hivyo hivyo ndio jina ambalo liko sawa naye, lakini naye
Na watakusaidia, Lulu amesema. Watakusaidia kila mahali.
atakusaidia, lakini naye pia atakana awe na kiwango chake ambacho wewe mwenyewe umemwekea.
Kila mahali.
Usimwachilie huyu msaidizi ukamwacha kwamba awe free na nyumba kama kwamba nyumba ni yake. Sasa kwa sababu uko hapa Citizen kabisa, jiko huwezi kuingia, huwezi kujua kama kwa friji kuna nini, huwezi kujua store yako ya chakula iko namna gani. Ukasema kwa sababu nilipata msichana huyu, basi wacha nimwachie kila jambo. Hata hivi tu hicho kipindi mimi nashangaa Mwenyezi Mungu. Jana kuna mwingine aliniletea ripoti kwamba mama ataketi na mume wake anamwambia nenda ukatutandikie kitanda, sisi tunataka kwenda kulala. Kweli kabisa mama unayenisikiza, kitanda chako hakitandikwi na msaidizi. Ikiwa ataka kusaidiwa, basi we mpe ruhusa kukutandikia kitanda.
Ngoja Bi Msafwari kama hujaendelea.
Twende. Haya.
Maanake leo nataka kutetea vile wazungu wanavyosema my learned friends.
Sawa, learned friends, haya.
Ehe, wa English.
Sasa mimi nimeamka saa 12 asubuhi, napeleka watoto skuli.
Ndio.
Bwanangu ameachwa akilala. Na nikipeleka watoto skuli sirudi nyumbani, nenda zangu kazini. Atakayetandika kitanda ni nani?
Atafunga mlango.
Nani afunge mlango?
Yule bwana atafunga mlango.
Nikija jioni ndaja saa 11, mume amerudi kabla yangu.
Sasa wacha nikwambie mwanangu mpenzi, hicho ndio kimefanya nyinyi learned friends mabwana wakachukuliwa na hao hao ambao hawana education yoyote.
Atalalia. Sasa kwa hivyo wasema mimi kwamba niache majukumu yangu ya kazini niyashughulikie yale ya nyumbani.
Kazi fanya.
Fanya kazi.
Sasa si ndio hiyo kazi, naenda saa 12 narudi saa 5 za usiku jamani.
Wajua kanze Biblia Proverbs 31 inakwambia uamke kabla usiku haujamalizika.
Naelewa inasema.
Na unapoamka kabla usiku haujamalizika, kuna kazi ambazo washughulika nazo nyumbani. Na nataka nikuambie kwamba wanawake wengi hawajui bado. Basi kama leo utachanuka, chanika pale ulipo. Wanawake wengi wamepokonywa wanaume na hawa wasaidizi bila kujua. Jambo la kwanza akijiona kwamba amesoma, jambo la pili akijiona kwamba ni mrembo. Lakini leo niko hapa kukwambia hata na ubaya wa huyo msichana unayemuona na sura mbaya unayemuona, amevaa nguo kamisi ndio iko chini, rinda ndio liko juu. Kuna mabwana wengine hupendezewa na vile. Hata wewe uliokaa sport Citizen ukawa hauonekani tena.
Lakini Bi Msafwari bado hujanieleza mimi nitafanyaje.
Nieleze mtoto wangu, mwanangu, awafanya kazi na naiona.
Maanake nimekueleza kwamba mimi nafanya nini. Nafanya kazi. Pesa zile ninazokuja nazo nyumbani twala sote. Wewe mume wewe utakuwa umeamua kwamba wewe sasa umeamua kwamba wamtaka yule yaya pale nyumbani. Maanake mimi sijakwenda shughuli zangu, nimekwenda kazini. Sio? Sasa nifanyeje? Basi niache kazi
Sasa
Lakini Bi Msafwari,
nikae nyumbani nimshughulikie huo mume.
bwana huyu bwana yuandaliwa chakula na nani?
ngoja ni Msafwari kidogo.
Sasa nitamwandaliaje chakula na mimi bosi wangu ataka niwe niko kazini saa hizo
Bi
Na
Safari?
Msafwari, ngoja nikwambie, huyu anayemwandalia chakula, wajua siku hizi nasikia kuna utani utani, hasa hawa wasichana wengi wanaoita shadow wife. Kama bibi hayuko kuna kivulivuli chake ndo
Ndio huyo, ndio kina kivulivuli chake. Kwanza hata kisito kivuli kitafutiwe jina mbadala. Kwa sababu hata kita kivuli ni tofauti. Nakwambia katika huku haya mambo mnayazungumza, watu wazungumza, lakini kusema ule kweli nyumba zimeharibika. Wanaume waweka wanawake wa kando, hawawaambii kwa sababu ya Kienglish chenu. Maana sasa wewe utasema kwamba bwana
Basi watushughulikie majukumu yetu yote, tukae nyumbani tuwashughulikie. Hatujashindwa kuwashughulikia Bi Msafwari. Naweza kumpikia, nimtandikie kitanda, nimfanyie kila kitu.
haiwezekani mwanangu.
Lakini naye akubali nikae nyumbani niyashughulikie kuanzia asubuhi mpaka jioni.
yake miguju.
Si migeni yake mikuju. Nitamtandikia kitanda akija apate kikomuru. Nimpikie chakula, ninatia kila kitu, nakshi ya kila time mwenyewe asikia amfika London.
Ndani.
Lakini nikae nyumbani.
Sasa haiwezekani, lakini ndio nawakumbusha hawa walandani hao waelewe kwamba mume ni mke.
Na chakula cha mume pia, wacha nikwambie, hata hii sima ukaisonga ukaiweka mezani, hata zile mboga zako ukazipika kando, ukasema kwamba hizi ni za mume wangu special napika, basi hata usizifungue mpaka ukienda pale mezani ugeuze kile kijisufuria, ule moshi unapotoka vile, ule mvukevuke, katakata kama ni ile kisu, kama vipande vya keki, mwambie karibu mume wangu, yaleta ladha mwanangu mpenzi. Lakini ukisema kwamba ni yule msichana atakuja aje amkaribishe mume, kwanza nataka tu niwaambie hata hawa learned waje niwafundishe, niwaonyeshe namna ya kukaribisha mume ndani ya nyumba. Maanake hichi kizungu chenu mnachokitia, mwanamume ni mke, na anapooa siku zile mnapokula keki ukasema yes I do, ukamshikashika mume ukisema umempenda, mbona basi ukifika nyumbani basi, kwani ulikuwa unafikiri kwamba ukiolewa mtakwenda kununua machips, mkila machips, hutaingia jikoni ukamsongea mwanamume chakula akala akashiba, hutamfulia mume nguo ukampangia, mpaka hata mume akienda kazini, kifungo kingine hakuna, kingine chaanzia hapa, viatu bwana hapigiwi viatu rangi, watafuta bwana socks mpaka jikoni, ziko jikoni hazijulikani ziko wapi, na wewe ndio unayetakikana kujua kesho tutavaa nini. Tena utafute matching mwanangu,
Ehe.
Na ni sawa matching tutavaa Bi Msafwari.
Kama utavaa hiyo kiji black na shati mtafutie cream na black ndani.
Bi Msafwari, kuna mmoja hapa anasema bibi yangu ndio ni mrembo, lakini huyu msichana wa kazi wa nyumbani anavutia zaidi.
Asemaje? Ni kweli anaweza kavutia zaidi, na ukimleta wa kuvutia sasa ataonekana amevutia. Na ukijiachilia si utajiachilia. Kuna mama wengine kama akishaolewa kidogo, akiambiwa ameolewa, akizaa mtoto wa kwanza wa pili, hata sidiria havai, matiti ya gonga miguu. Sasa huyu bwana akiingia atakuangalia wewe, atamwangalia msichana ambaye amejitengeza. Sasa tegemea, maanake ukitakana ukiolewa si kuolewa kujiachilia. Kuolewa ni kuolewa, hata yule bwana akiingia afikiri labda wewe ni secretary mahali. Ikifika sasa bwana yuko karibu kutoka kazini, wewe mwenyewe ushajitengeneza, bwana ameingia, karibu mume wangu, pole kwa kazi bwana, anketi pale mahali. Mtoto kama alikuwa hana pampa, mfunge mtoto asikojolee baba. Kuna wengine hata baba utakwenda kushika mtoto, mume wangu ankukojolea, ankusalimia. Kuna salamu za mkojo. Hakikisha mtoto wako ni msafi na wewe mwenyewe ni msafi ndani ya nyumba. Hakuna mwanamume anayefurahia kupikiwa na mfanyikazi ni basi tu. Hata kile chakula cha mke wingi ndani ya nyumba pale, bwana asema, huku wasonga kile chakula, ukikileta mezani kina ladha yake.
Sasa Bi Msafwari, tuangalie kesi ya Kanze.
Hey. Haya, Kanze.
Mimi nakwambia maanake
Kanze anasema kwamba anaingia nyumbani saa 5 za usiku.
Hasemi urongo, asema kweli. Ni kweli.
Sasa wakati huo ni mume ndo anapaswa kugeuza majukumu yake ama ni Kanze anaingia saa
Mume amchemshie Kanze chakula ale ama
si ndilo penzi, si ndilo penzi.
kumkaribisha.
Naye amekuja nyumbani mapema na mimi nimekuja kama nimechelewa Bi Msafwari.
amekuja mapema.
Na tena zaidi ya hapo ni kwamba yeye alipokuwa ananichumbia mimi alijua nafanya kazi gani, sio?
Imagine alijua.
Alijua nitakuja nyumbani saa 5 za usiku, sio? Maana hata alipokuwa ananichumbia anaja saa 5 za usiku, sio?
Alijua.
Kwa hivyo wakati ule atakapokuwa amegeuka na kuona kwamba yule msaidizi anafaa kunishinda mimi, yeye mwenyewe alikuwa na tamaa ndani ya roho yake na macho yake yakatembea pale ambapo alikuwa hayatakikani kutembea, na Biblia inasema utazame ufunge macho yako.
Akakuona, akakuona, akakuona. Lakini sikiza nikwambie, bado wewe ni shingo vile vile, na yule mume ni kichwa vile vile, na lazima Kanze sauti yako iwe si hiyo unayoongea naye, sauti yako iwe kama mgonjwa ukiongea na mume.
Ni sawa Bi Msafwari, sikatai. Sikatai Bi Msafwari. Sasa
Na usipofanya vile, wajua kuna wakati tulikuja tukashindwa na wanawake kutoka Uganda, mpaka wanawake Kenya wakawa wanalalamika kwamba tumepokonywa waume zetu na wanawake kutoka wapi?
Mabwana.
Uganda. Kwani wanawake kutoka Uganda walifanya nini? Ni kuongea kwa sauti ya utaratibu. Ukafanyaje hata usome uende London urudi ushuke chini, bado utanyenyekea kwa mume.
kunyenyekea Bi Msafwari, tujakataa kunyenyekea.
Lakini upikiwe.
Si tuseme kwa lazima nipikiwe. Maana ndo nimeandika msichana wa kazi nyumbani, au sio?
Ndio.
Nimemwandika pale nyumbani kwa sababu kuna yale majukumu ambayo mimi siwezi kutekeleza. Kuna yale majukumu ambayo nitatekeleza maana mimi ni mke ndani ya nyumba.
Ehe.
Unanielewa? Lakini kuna yale majukumu mengine ambayo Bi Msafwari yule mume pia lazima aelewe ya kwamba mimi sitaweza kutekeleza yale majukumu pengine hadi kama pengine siku ya Jumamosi au siku ya Jumapili peke yake, maana ndio siku niko nyumbani. Hasa ikiwa ile kazi yangu ndio inaleta mushkil ndani ya ndoa, wacha nikae nyumbani basi nikuangalie.
Mami, mpaka utafanya. Wacha nikwambie, mimi nilikuwa nikitoka kazini saa 6 za usiku nafika nyumbani namkuta mume wangu ananisubiri. Na ataniambia Mama Eliza nataka chakula fulani. Na nitaingia jikoni, ataketi tu kwenye kiti. Nitatengeza kile alichoniambia nimtengezee.
Usiku wa manane Bi Msafwari.
Nakwambia tulikuwa twala hata kwenda kwa kitanda ni saa 9, mimi basi nitashughulika na shughuli zangu mpaka nikisha.
Na kesho yuenda kazini huyo mume, na wewe kesho asubuhi uende kazini.
Usiku naenda kazini.
Lakini Kanze, wajua kuna kitu sielewi.
Usiku nitaenda kazini.
Wakati ukisema hivyo watu husema maisha ya sasa ni tofauti.
Ni tofauti.
Ni tofauti kweli?
Tofauti, kwani usingizi wa kitambo na wa sasa ni tofauti?
Ni tofauti.
Usingizi bado ni ule ule.
Sasa turudi kwa mwanamke Biblia, huyu aliyekuwa akiamka alikuwa ni wa kisasa, si alikuwa anaamka anafanya kazi zake.
Usingizi haubadiliki.
Tena huyo mwanamke akawa akiongea, anaongea kwa upolepole, tena akanunua shamba kwa kazi ya mikono yake. Mwanamke paka alijifunga mkanda kwenye tumbo akitafuta mwanangu, si nyinyi mnayetafuta, zilitafutwa na wanawake na wakajenga.
Bi Msafwari Rashidi hapa anasema kutoka Nakuru, anasema wacha nikwambie, mimi bibi yangu hata kupika hajui.
Asemaje? Haya, hajui eh.
Anasema mikono itachibuka akifua nguo. Yupo tu wikendi, naishi na mtoto na mfanyikazi Nakuru.
Ehe. Wako hata wanavaa gloves.
Ananipa kila kitu mpaka kitanda anatandika. Nikilalamika yasema nimezoea kulalamika.
Ehe.
Hayo.
Basi huyu mwanamke ndio wale wapumbavu wanaobomoa nyumba zao kwa mikono zao wenyewe. Maanake utakuta mwanamke kama huyu hataki enda kakajiko makaa, yuavaa gloves. Hataki mikono kucha zifanye nini? Ziharibike.
Ziharibika.
Kufua pia hataki. Lakini nataka nikwambie, huyo anayekutengezea ndio huyo huyo anayemchukua huyo bwana. Unavyomsikia mzuri bwana huyo huyo msichana wa nyumbani. Kwanza wacheni kuwapatia majukumu ya bedroom. Wapeni kazi kabisa, lakini mwache msichana wa kazi kitanda kuachie wewe. Mama yoyote anayenisikiza siku hii ya leo, ikiwa wewe kitanda chako washikiwa na msichana yule anaitwa msaidizi, watokota, hujaiva. Mwanamke aliyeiva malazi yake anaambiwa malazi yake ni masafi. Kwa hivyo hata na kusoma kote huko, kitanda shika wewe mwenyewe mwanamke. Na ndio maana siku hizi wakitaka kwenda kufanya maharusi tuwaitwa tukawafundishe, tuwaambie vitanda maana yake ni nini na leso maana yake ni nini. Kwa hivyo wale mnafurahia kusema kwamba oh, kwa sababu nafanya kazi ina mshahara mkubwa, huo mshahara wako hata uweke kitandani hautaongea.
Bi Msafwari, kina mama wamekasirika.
Wasemaje?
Wanasema Bi Msafwari, wacha kurudisha wanawake na ulimwengu nyuma.
Urongo.
Mwanamme na mwanamke ni binadamu sawa, hakuna slave wa mwingine.
Natoa
Na anataka sawa.
Mwangeshi kutoka Nyeri.
hapo sasa.
Namwambia huyu mwanamke kwa nini akaolewa hakuoa yeye?
Hapo sasa.
Angeoa yeye. Hata ukafanya vipi, wewe bado ni mwanamke. Hata ukasoma ukaenda wapi, wewe bado ni mwiko. Jina lako wewe ni mwiko na mwanamke. Kwa hivyo hakuna kurudishwa nyuma. Na hizo kujifanya kwamba ati ni madigital nyinyi, ndio maana makuta kwamba sisi wale wa zamani ndio tunawaelekeza. Na msiporegesha watoto kwa uelekezi, hawa wana wenu wa sasa wanaolewa wanakojolea vitanda, mabwana wao wanakojolea vitanda. Watu wafundishe watoto, si wasichana si wavulana. Mtu akaweze kuelewa neno mke manake ni nini. Si kwenda kuolewa tu wafikiri waenda kama birthday party. Kuolewa kuna kazi na kazi si huyo mume peke yake, ni majukumu haswa mazito kwa nyumba nzima.
Bi Msafwari, waambiwa wakufa ni kufa tu, hata mumeo mbebe mgongoni, vipi atakugeuka?
Sema. Waweza kumtafutia jinja kama ziko, kama utaweza.
Atakugeuka.
Hayo ni mahaba.
Jinja ni gani?
Jinja, kuna material ilikuwa ikiitwa jinja zamani, zilikuwa zatoka Uganda, sijui kama siku hizi ziko Rivatex, siyaelewi.
Oh,
Jinja ile amani, yani ile kitambaa kigumu ambacho kikikaza umekikaza. Kwa mahaba waweza ukamkaza na nini? Na jinja kwa mgongo.
Mimi nafana mahaba lakini yeye hafi na mahaba.
Si nyote mwafana mahaba. Akiwa mgongoni sitakuwa amekushikilia kishingo shingo hivi mwanangu. Kwani ukimbeba mgongoni hata kushika kishingo shingo? Si hata utambeba mgongo na hata kushikilia shingo. Ndio mahaba hayo. Lakini mke mamangu lazima uwe umenyenyekea, si kwamba tu umesoma sana ama umefanya kitu gani, sauti lazima uiregeshe chini na lazima uingie jikoni. Kwanza wamama, kama mtasema hamtaingia jikoni, hamtaangalia watoto, mbona utalishwa kwamba mwiko? Ni wewe mwenyewe uingie uangalie watoto. Wewe ukiwa mama, jua kuongea na huyo msichana vizuri, manake ukiondoka watoto wanashinda na huyo msichana. Lazima huyo msichana umpende, jambo la kwanza, hata kwa usafi umuonyeshe, kwa sababu ya kwamba msije mkala uchafu ndani ya nyumba. Na ukimwonyesha unyama utajaza, si utaondoka, utakwenda Citizen, utamwacha msichana wa kazi na mtoto ndani ya nyumba. Kwa hivyo tafadhalini, wapendeni, waonyeshe mapenzi, lakini kuwe na kiwango.
Kuna mmoja hapa amesema, Bi Msafwari, hayo yote umeyasema nishayafanya.
Lakini bado yuaenda. Na ndio anasema kuna wengine ni tamaa.
Mwambie aje huyo anaye aliyoyafanya na bado bwana hana ana shida, mwambie aje anione, mimi nitampatia dozi na mambo yatakuwa sawa.
Ni tamaa Bi Msafwari.
Wajua zile dozi hamjazipata ndio mkawa mwaongea ongea, lakini ukishapata dozi tena una shida. Ukishapata dozi, hakuna mwanamke atakwenda kuolewa Jumamosi wafanya harusi hajakwenda akaketi akafundishwa na waliona ulimwengu mwanzo na wanayojua na ambao wako na experience, ukasema kwamba unaolewa. Na kama uliolewa wewe hukufundishwa na ukaenda kuingia ndani ya nyumba tu umeolewa, nataka nikwambie wewe bado hujaiva na mume mpaka uingie umpike chakula mwenyewe, ndo chakula cha wakitamu, tena uweke na kachumbari uweke pale kabla chakula hujakifungua, appetizer.
Bi Msafwari Kanze anasema yeye ni digital.
Naelewa.
Kuna yeye hapa nataka nijibu Kanze.
Haya, Kanze sasa.
Anauliza sisi wakina Yaya hupewa towel na sheet tufue, je ni vizuri?
Mimi sijasema kwamba ni vizuri. Ninasema kwamba mimi niko nyumbani. Sikiza, niliposema majukumu, angalia, nangoja weekend nifue.
Kwa hivyo mashiti yote tunangoja weekend.
Ndio siku ambayo niko mimi nyumbani.
Haya, maanake kuna vikapu vya kuweka hizo nguo.
Nina vikapu vya kuweka hivyo nguo.
Utaviweka.
Maanake nasema ya kwamba si ati nimekataa kutekeleza majukumu yangu.
Wafanya.
Tuelewane. Si ati ni kwamba nimekataa kutekeleza majukumu yangu. Na wanawake wote ambao ni digital najua wananiunga mkono kwa hivi sasa. Wanasema ya kwamba katikati ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, pengine hata Jumamosi siku nusu, kazi imemlemea. Unanielewa?
Nakuelewa mwanangu.
Lakini akija nyumbani Jumamosi jioni, Jumamosi mchana mchana hivi na Jumapili yuko nyumbani, atafanya ile majukumu yake. Lakini kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ana mtu ambaye yamsaidia, na hamsaidii, hajamwachia kwa sababu hataki kufanya ile majukumu yake. Anataka amsaidie kwa sababu yeye yajua pale hataweza kufa. Sasa basi yule mume anapokubali yale majukumu mengine ayatimizie, yatimizwe na msichana wa nyumbani, atakuwa ameweka tamaa.
Hataweza kufanya.
Huo ndio msimamo wangu. Manake si eti nitakuwa nimetelekeza majukumu yangu kwa kuwa sitaki kufanya au kwa kuwa sijazungumza kama ambaye mimi ni mgonjwa. Nitakuwa nimezungumza kama ambaye mimi ni mgonjwa, lakini kazi lazima nifanye ili tule na tujenge. Kwa hivyo pia mimi nasema ya kwamba wanaume pia ni chanzo kingine cha kuwaona ya kwamba mayaya wanavunja nyumba, sio wanawake peke yake. Manake anapotembeza tamaa na kuenda na yule msichana wa kazi, yeye mwenyewe anapaswa kusimama na kusema ya kwamba mke wangu yuko kazini, mke wangu anafanya kazi.
Sasa kwa ufupi, kwa wale ambao
Nikija nyumbani Bi Msafwari aniangalia niambie mke wangu pole kwa kazi.
Mwaka jana tu nikafanya semina ya hawa wasichana wa nyumbani, wakaja kwangu kama 75.
Ehe. Ehe.
Tukawauliza wanavoketi na mabwana zao na wale wazee wanawafanyia kazi nyumbani.
Naam.
Mwingine akasema mimi sijafanya kitu, mimi sijafanya kitu. Tukaanza maombi. Aliyekuwa pastor aitwa Pastor Doreen alikuwa akiomba. Walianguka, atasikia akisema hata hii simu ni yeye alininunulia, hata hii nguo ni yeye alinunulia, na hakuna anayemuuliza, wanaongea wenyewe pale, wameanguka maombi.
Maombi.
Watu wasicheze na maombi. Oh, nitaviregesha vipi? Oh, hata hizi pesa nimekuja nazo ni Bwana amenipatia, mama hajui. Wasichana hawa wana siri na hawa wazee, kwa sababu mama mmewaachia, ukakuta kwamba wengine wanafanya siri na hao. Kwa hivyo kila mama, hata kama unajua unafanya kazi, jaribu kuangalia mume wako.
Ngoja kwanza Bi Msafwari, tunapoendelea, wajua mimi natetea kina mama ambao na mimi na feel.
Learned, you are learned friends.
Yeah, learned friends.
Na feel.
Yeah.
Siku hizi majukumu ambayo tunafanya kina mama, manake tumewekwa pia katika nyadhifa za kuwa wakubwa. Kazi inaweza kunitoa nyumbani kwa mwezi. Niambiwe niende nikatizame ofisi za Rwanda, nikatizame ofisi za Tanzania. Nimeenda mwezi mmoja
Rwanda
ama Tanzania, itakuwaje? Ama tuseme kwa mfano kuna mmoja hapa anasema mimi jamani ni pilot. Natoka kwangu nyumbani mapema sana kama saa 10 asubuhi. Nikirudi naja kesho. Hicho kitanda kitaningoja mimi, wewe mume atalala wapi?
Basi aweke na houseboy. Lakini huwezi aweke na houseboy. Huwezi kuweka msichana ukampeleka chumbani akaandika kitanda, mzee yuko pale, amfunika mzee wako neti, wewe uko pale.
Hata mfinika neti, si hata kwa hayuko pale ndani ya nyumba.
Kazi, nadhani Bi Msafwari amesema kweli. Ikiwa kazi zako labda ni za mbalimbali, mweke houseboy.
Za mbalimbali, weka houseboy. Yes.
Lakini haimaanishi wasichana wote ni wabaya.
Atakubali wewe mume. Sasa atataka kufanywaje kwani? Houseboy weka, kama unaona kama kazi zako ni za mbali, mwekee houseboy. Lakini kama utasema kwamba masuala na kwamba carpet ni hizi, huyu msichana yapita hapa yuafagia, dadi amelala pale, atamwanza, mimi niliambiwa na mama una chawa, hebu njoo tuangalie hiyo chawa. Chawa itaangaliwa, kesho itakuwa si chawa tena. Nataka nikwambie hawa mabwana lazima waangaliwe na waangaliwe vizuri.
Bi Msafwari, kuna swala moja hata mi pia kidogo nitaunga mkono kina Kanze, our learned friends. Kuna hao wanaume ambao labda hawana kazi. Kwa bahati mbaya tu labda hawana kazi.
Ilisha ukiwa huko kazini.
Ehe. Alafu bibi una kazi. Kuna mmoja hapa anasema, je, ni vipi kuhusu wanaume ambao hubehave kama making? Wao ndio wana control kila kitu.
Na hana kazi.
Mwanamume kama huyo kweli utampa heshima?
Hana kazi. Okay, itategemea ile kazi ilisha kwa njia gani. Kwa sababu unaweza ukampokea bwana kama hana kazi na ukamsaidia na Mungu akaleta. Lakini sikiza nikwambie, na ulanedu wako na pesa yako, ukijitia kichwa hata Mungu hukuangalia. Ukaanza kuona kwamba yani unafanya ile dharau. Kitu ambacho nataka kusema, bwana ambaye kwa mfano kazi iliharibika kwamba imeharibika, asiwe anafura kichwa tu, akae katika hali ya utulivu akingojea. Asifure sana na akiona kwamba labda hana kazi. Kama mwenzake atoka usiku, kama vile mimi nilikuwa natoka saa 6, amfungulie mwenzake mlango vizuri, waongee kwa uzuri, asifure kichwa. Lakini kama kusema kwamba sasa akiwa hana kazi utamfukuza mwanamme, haviwezekani. Watu huvumiliana, lakini ni huyu mwanamke naye pia mwanamme asiwe na ukali ule kwamba aelewe kwamba hana kazi. Na kuna wanaume wengine licha ya kusema kwamba hana kazi, wengine ni wavivu. Atakuwa na wewe uko na uwezo akajilegeza.
Akawa kama hataki kutafuta kazi. Nataka nikwambie mwanamume unayenisikiza, mwanamke husikia raha na mwanamume kama mwanamume atamletea. Ikiwa unajua kama huna, jibidishe uone kwamba kuna kitu unamletea mama ndani ya nyumba. Lakini kama kazi ilikosekana tu kwa bahati mbaya, watu huvumiliana. Na mwanamke unapomvumilia mume katika hali kama ile, Mwenyezi Mungu mwenyewe huleta baraka zake, ukakuta kwamba nyumba imebarikiwa kwa sababu mke ametulia na Mungu akaleta baraka.
Bi Msafwari, na kurudisha nyuma, manake unaona kumewaka moto hapa.
Sema waacha uwake.
Wanasema Bi Msafwari unatuambia tulete houseboys na ilhali sisi tuna watoto wa kike.
Tuna watoto wa kike.
Sasa hata huyo houseboy si uko na mtoto wa kivulana ama huna habari?
Labda watoto wa kike peke yake.
House girls sasa usiende kumweka kwa kitanda na mtoto kama yule ambao uko naye. Mambo yamebadilika, si mnasema mmechanika. House girl ni hatari kwa watoto wako wa kivulana. Kwa hivyo ikiwa utasema kwamba utaogopa house boy kwa sababu ya watoto wa kisichana, house girl pia uogope, manake uko na wavulana. Siku hizi watoto wanapata mimba, wamepata mimba watoto wa kivulana na wasichana wanapatiana mamimba zao pale pale, mpaka utashangaa huyu sasa hakwenda shule, nitafanya nini? Mambo yanatokea, wote ni hatari. Iliyobakia ni sisi tuwaombee. Ukipata ni msichana muombee, ukipata ni mvulana muombee. Lakini kama wajua waenda Rwanda, mwanangu Kanze, leta house boy.
Tafakari ya Rwanda. Sasa tukimaliza hayo sasa tuzungumzia swala.
Haya.
Tumalizie maanake tuambiwa muda kidogo umekwenda.
Haya. Sawa.
Tumepigana, tumegongana, tumezozana. Tukiangalia kila upande wa shilingi, maanake shilingi na pande mbili, au sio?
Ya mwisho.
Na wengi naona pia hapa wananipiga makofi katika mtandao, lakini nasema ni sawa, maanake lazima
Two sides of the coin.
Sawa.
my learned friends wapate mtu wa kuwatetea. Maanake muuaji na asiyeua pia huwa yupata hakimu, yupata mtu wa kumtetea.
Kabisa, kabisa.
Lakini katika swala la kumalizia malizia, Bi Msafwari, tafakari ya wiki kwa kina mama ambao wana mayaya nyumbani, wafanyeje?
Tafakari ya wanawake wale ambao wako na mayai nyumbani, wasiwaachilie, hasa upande wa jikoni. Waingie jikoni waangalie majiko yako namna gani na vyumba kabisa, wasiachilie. Tafadhali chumba chako ng'ang'ana nacho wewe mwenyewe, kwa sababu ukimwachia na ukimpatia majukumu akikusoma, wajua umesoma mpaka hata yule bwana akiingia namjua yukoje. Kwa hivyo ni vizuri kukaa karibu na bwanako ili kuona kwamba bwanako, na si mayaya peke yake, hata hawa sister zenu. Amemaliza form 4, wamleta mojaketi naye hapa ndani ya nyumba. Dada, nenda na shemeji yako mwende sijui ni wapi, wewe mkafanye shopping nini?
Shemeji, shemeji.
Urongo, waacha kutumana. Wewe mwenyewe toka na bwanako mwende mkafanye shopping yenu, mlete chakula wapi? Nyumbani. Huo ndio ujumbe wangu kwa mwaka mpya. Nafikiri nawe pia una jambo la kuzungumzia kuhusu kipindi.
Mi labda kidogo ningependa kusema kidogo, manake Bi Msafwari ashakamilisha mada hii ya leo. Ningependa kutoa shukrani Bi Msafwari, manake anasema Lulu sema.
Ndio.
Mtazamaji, ningependa kutoa shukrani kwa watazamaji wote ambao mmekuwa mkitizama Nipashe Wikendi, na kwa hakika sikuwahi kusema, manake hatukuwa sote wakati kama huu, na vile vile tuliweza kupata tuzo kwa kuweza kuelimisha watu zaidi, ilhali kidogo Kanze Dena leo kidogo namuona napita.
Sote yuko kando kando.
Tukimaliza kipindi kidogo tutamnyosha.
Lakini naona kama Kanze alikuwa anatetea Learned Friends, Learned Friends.
Mimi natetea learned friends.
Otherwise Kanze kawaida tulikuwa tukifanya mambo mazuri.
Mtazamaji, maanake unafahamu ya kwamba katika sehemu zote duniani kama nilivyosema hapo ni kwamba shilingi ina pande mbili. Kuna kichwa na kuna mkia. Siku zote hatuwezi kuwa kichwa na siku zote hatuwezi sote kuwa mkia. Lazima mmoja atakuwa kichwa na lazima mmoja atakuwa mkia. Na pengine kuna usiku na mchana. Kwa hivyo pia wakati ule tunapozungumza hapa, usione haya kutuma maoni yako iwapo wewe ni kichwa na watu hapa wanasema kwamba ni mkia. Shukrani sana kwa kujumuika nasi mtazamaji. Hadi wiki ijayo, mada itakiwa ni moto kama hivi vya leo, tutaendelea kuungana naye Bi Msafwari.
Asante.
Naam, na pia vile kukumbuka pia kesho tutakuwa na mgeni katika studio, ikiwa ni siku ya Jumapili.
Sawa.
Tuko na msanii ndani ya studio.
Bila shaka.
Sijui kama utaweza kumtaja jina lake.
Msanii ni wa Tahidi High, yule kijana mtukutu zaidi katika shule hiyo. Kijana mtukutu hata angekuwa ninamfukuza kama mimi ni Mr. Teddy. Usiku mwanana mtazamaji.
Kwa heri mtazamaji.
Ai.